Kwanza niseme shukran kwa mapokezi makubwa ya Mungu Yuko Wapi. Imekuwa ni ngoma kubwa sana sana, na siku zinavyoenda inazidi kuwa kubwa, na imekuwa ngoma ambayo inazungumziwa kila sehemu. Sijafanya interview bado kuizungumzia kile ninachokimaanisha, lakini kwa mara ya kwanza nadhani leo mama yangu amefanikiwa kuiona video ya hii ngoma. Amenipigia simu na ameniambia anaomba nifute video ya huu wimbo, yaani vitu vyote nilivyoimba sijui nini sawa, lakini anaomba tu nifute video ya huu wimbo kwa sababu yeye hajaelewa kile kilichopo kwenye video. Nipo kwenye harakati za kumuelewesha, najaribu kumuelewesha ili anielewe. Endapo hatonielewa.
Video uliyotoka kuisikiliza ni msanii wa muziki wa Kitanzania anaitwa Nay wa Mitego Elmarik, I mean Emmanuel Bariki anaitwa. Of course ana video yake mpya, ngoma yake mpya inaitwa Mungu Yuko Wapi, imetoka siku 6 zilizopita na hadi natazama ilikuwa na watazamaji zaidi ya 400,000 hivi. Of course ni moja kati ya nyimbo ambazo zimezua maswali sana sana na imeonyesha kwamba Nay inawezekana yuko katika imani ambayo wengi hatujaijua, lakini si imani hizi ambazo sisi tunaziabudu, na ndio maana wimbo unaitwa Mungu Yuko Wapi, akiwa anauliza kwenye wimbo kwamba imani ipi ni sahihi, kwa sababu kuna Uislamu ama Ukristo. Ameuliza kuna majanga mengi yanatokea, lakini Mungu yuko wapi, hasaidii? Na akasema kwamba yeye ana dini yake, sio dini kama hizi ambazo sisi tuko nazo. Na hata maudhui ya video pia ukiyatazama yamekaa, yani video imekaa kishetani shetani hivi, naweza kusema hivyo kwa sababu ya watu waliotumika, hivi ni mavazi waliovalishwa, yani inaonyesha ni video ya kishetani shetani hivi. Na naweza kusema kwamba ni video ambayo imezua maswali sana kwa watu kumuongelea Nay yuko na dini gani. Na nikujuze producer wake Nay pale Free Nation alishawahi kusema kwamba yeye anayo dini yake na huyu anayemwabudu kwenye dini hiyo amechora tattoo yake kwenye mwili wake, na akasema sio dini kama hizi ambazo sisi tuko nazo. Akasema yeye yuko na dini yake. Producer wake Nay, of course jina limenitoka kidogo, lakini ni producer pale Free Nation alishawahi kusema hivyo. Sasa inapokuja na ngoma ya Nay wa Mitego naye kusema kwamba hana dini, unaweza kuunganisha matukio. Producer wake alishawahi sema hivi, yeye leo anakuja kusema hivi. Kwa hivyo unaweza kupata majibu hapo kwamba hawa watu wawili inawezekana wako na imani yao wanaoiabudu, sio kama imani hizi ambazo sisi wengine tunazifuata. Of course pia kwenye video hiyo ameeleza kwamba mama yake alikuwa hajasikiliza huo wimbo wala hajatazama video, na ametazama kwa mara ya kwanza kabisa na kumtaka afute wimbo huo kwa sababu yeye hajauelewa. Nay anasema kwamba kama mama yake atashindwa kuelewa, kwa sababu anasema kwamba atamuelewesha kwanza, kama atashindwa kuelewa basi itambidi tuafute kwa sababu anamheshimu mama yake. Uko na maoni gani juu ya wimbo huu wa Mungu Yuko Wapi wa Nay wa Mitego?